Mimi kwa sababu yeye anatangaza hivyo na nimeona tagging, maana angekuwa amenilie mimi akawa amsikiliza itokee yeye kwanza kuclaim.
Mm.
Sasa yeye kwa sababu yeye anamchafua msanii wangu kwenye mitandao, mimi nitafuata.
Mm. Mm. Sawa
Amesema anaona nyimbo inatokea itilafu yote, kwa sababu hiyo nyimbo nimeisajili kila kitu.
sawa sawa.
Yaani huyu msanii ametoka huko, huyu amesajiliwa, unaelewa?
Mm.
Kwa kitu chochote kinachoharibiwa brand yake kitakuwa under control.
Mm.
Kama hiyo nyimbo na ana uhakika producer ni mmoja wamefanya, yeye akaiba, it's okay.
Sawa sawa.
Tutaonana mahakamani. Unless otherwise yeye ndo apige simu. Hawezi akawa anamchafua sema siwezi kumpigia. Kwani una mention jina lake? Sasa anasema hiyo nyimbo haishushi.
Mm.
Mimi hiyo nyimbo na copyright zote. Sawa? Hiyo nyimbo haishushe. Alafu mimi na yeye tutaonana, tunaonana wapi? Huwezi kumchafua msanii wako, watu wanawekeza, unaleta leta upuuzi, kwa sababu kama alikuwa anajua hiyo kitu kina shida, ina maana hao ni wasanii wana access ya kuonana. Oya vipi, melody kibao zinagongana, labda ni huko kwenye nani, na hiyo sio beat yake, yaani Mjamaika huyo yeye anajua kutengeneza beat, hana hata right ya kuongea, kwa sababu kama ni mwenye right ya kuongea basi ni producer, yeye hana right yoyote, kwa sababu nimeisikiliza hiyo nyimbo, ni two different things.
Mm. Mm.
Ewa, ni two different things. Hata kumixiwa haijamixiwa. Sasa mtu asitake kuharibu, yani kuna watu wengine asione mtu ametulia hivi, watu wanaumiza kichwa, watu wanawekeza.
Kwani manager samani, mlikuwa wakati mnaitoa hiyo tayari mlikuwa mmeshajua kwamba hiyo nyimbo ilikuwepo au?
Kama ni hiyo nyimbo, hata huyo msanii simjui mimi, ni manager muda mrefu, nimeshafanya na wasanii kibao.
Ndio, nakupata.
Huyo msanii